Na mtazamaji wa AYO TV, tuko na Rich Mitindo ambaye ni mpenzi wa Jacqueline Wolper. Cheki alivyotupia kuanzia chini, ni kwanza kamechisha midoli, midoli, maimoji, maimoji. Bana, hii inaitwaje style of vibe?
Style ya Justin Bieber hii do inaitwa. Yeah.
Kweli wewe mitindo mzee wangu.
Kabisa niambie.
Hivi mtoto akija pale dukani kwako unaweza ukamshauri kodi namna ya kupiga bana, kwa sababu wewe uko hivi, vaa hivi na hivi.
Yeah, inawezekana kwa sababu si ndio shughuli zetu hizi. Kuwavisha watu, wasanii wengi tunawavisha, ndio biashara zetu.
Mitindo ana biashara ya nguo, Jacqueline Wolper naye mambo ya nguo nguo.
Tumekutana. Yeah.
Mambo ya fashion huko, mkitaka kuondoka sasa pale kwenye baby vaa hivi, baby vaa hivi, inachukua muda gani?
Nakwambiaje kwenye kushauriana? Yani tunaweza tuka yani, kwenye kupanga kushauriana inaweza kuchukua hata masaa mawili. Imadi tu tutishe.
Nani anakuwa mbishi zaidi?
Jackie mbishe kwenye kuvaa. Ah, sana.
Umshauri
We, yani akishapanga, yani kwanza kuuliza, baby hapa nikoje? Kiombe hapa weka hivi weka hivi, yani mpaka akubali shughuli. Lakini mwisho wa siku anatokelezea kama hivyo kwenye ma event. So umeona event ya juzi akina Vunja vile.
na maparashuti. Na maparashuti anayapenda kweli. Wewe uje kumwambia mama hebu yakataa yapige mini fulani hivi na hivi.
Ah, sometime wanaenda, sometime wanayakataa. Unajua zile kama juzi unaona hajavaa parachute na kapendeza tu. Yeah, sometime wanayakataa, sometime yuko nayo. Yeah.
Sawa, we penzi lako na Jackie, we kidogo umekuwa mgumu sana wa kulizungumzia. Japo tayari ndio hivyo lishakaa, limekubali, mizizi imekubali kila mahali. Zanzibar mlikuwa wote, alikufanyia bonge ya surprise kwanza. Hebu iongelee hata hiyo.
Napenda Jackie, napenda sana surprise. Yani kila siku yani mapenzi yetu kama yamekuwa ya surprise, kama yani nimemtongoza jana. Kwa sababu nikikaa kidogo hata juzi tuenda na hii Fred alikuwa anazindua duka lake, napo anifanya surprise. Yani kila kicha surprise mpaka nashangaa, mama nimekupa nini hizi surprise? Yeah. Kwa hiyo na enjoy kiukweli. Surprise kitu kizuri kwenye mapenzi. Yeah.
Wewe ushamfanyia surprise gani kubwa?
Kubwa Jackie namfanyia surprise nyingi sana. Lakini tukiwa ndani nyingi sana namfanyia.
Kama ipi moja?
Nyingi.
Ipi ambayo yeye alikubali mwenyewe akaona hatari.
Nyingi. Juzi yenyewe ndo kumfanyia surprise mimi nimemnunulia sana, namnunulia perfume na mwagizia Dubai kila kukicha.
Thamani yake.
Ah, perfume tu za dola 200 200.
Vitu vya 400,000 na kitu.
Vya uwezo wetu hivyo.
Bana, wewe unanunua hadi perfume ya 400,000 na mwanangu unampa Jackie.
Si uwezo wangu, yani uwezo wangu mdogo ndo upoishia hapo hivyo.
Bana, hongera sana Jackie.
Anavyoposti perfume au uzione.
No.
Yeah.
Hatari. Hujawahi kuongelea ile issue ya pete wewe na yeye akakwambia ukweli ilivyokuwa? Ile alivyovalishwaga pete ile.
Ah, hayo yashapita, kwa kuzungumzia mambo yaliyopita sio kitu kizuri.
Lakini akwambia chochote kwamba bana baby mimi pale nilipitiwaga, au baby bana mimi hata pale sikujielewa, ama bana baby pale mimi nilikuwa nimezama.
Sasa kipindi kile kwenye pete mimi sikuwepo, kwa hiyo yani hayo yashapita, sisi tuna ganga ya mbele, tuwezi kuangalia ya nyuma tena, si unajua?
Hujawahi kumgusia naye hivi ni lini mama nikuvalishe pete?
Ah, sisi tushavalisha na pete moyoni. Kanivisha pete moyoni na mimi nishamvisha pete moyoni mwangu. Kwa hiyo penzi zetu tunasonga, hatufanyi kitu kwa ajili ya mtu kumridhisha nani nani, no. Yeah.
Bana Rich, kama uko serious sana. Swala la mimba nalo.
Mimba tunaomba Mwenyezi Mungu akijali
Lakini sio mjamzito sasa.
ya na kuahidi sasa hivi tunajipanga 2022 hivi. Tuombe Mungu.
Mbona mbali na WOLPER alisema anatamani kupata mtoto hata mwaka huu.
Sasa tunajipanga. Mtoto aji kwa ujue opa na mipango, mimi nina mipango. Hatuwezi kumleta mtoto huu, tunaenda kwa mipango. Kwa hiyo na kuahidi 2022 Mungu akijalia. Ya, nitafanya vitu.
Sasa hivi mnaishi pamoja vizuri nini?
Ya, lakini tunaenda ishi kwa mipango, tufanye hivi.
Nini sasa dini inataka muoane kwanza au mrasmishe jambo kwanza ndo? Kwa vipi nyinyi mbona mjaenda hata kwenye kufunga ndoa kabisa ili mkae pamoja?
Ndio maana hatufanyi vitu kumridhisha mtu. Tunafanya vitu baina yangu mimi na yeye.
Lakini Mungu sasa alishaandika kwenye maandiko.
Ya, Mungu ni wa kwanza. Kwamba unaambiwa ndoa, watu walikuwa kwenye ndoa, sio mambo akina Uchebe. Lakini sisi hatuwezi yakatokea kama akina Uchebe. Ya, ndoa ni mtihani mgumu sana, ndio maana ndoa anatoaga cheti before, wanasema hamna mtu anatoa, lazima ufanye mtihani ndio upewe cheti. Lakini ndoa unapewa cheti before ya mtihani.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye mitihani, baadaye ndo tupate cheti. Kwa hiyo tukishamaliza mitihani tunafunga ndoa. Yeah.
Neno moja kwa Jackie.
Nampenda sana. Akae akijua anatembea na moyo wangu.
Tayari. Na mimi nimalize kwamba Rich amesema ana Jackie unatembea na moyo wake. Wewe tulikuwa tunazungumza naye ni mpenzi wa Jacqueline Wolper, anaitwa Rich Mitindo, ameshare na sisi zile moment za kimapenzi walizozipitia na Wolper. Hasa kipindi kile Jackie tulimsikia Harmonize anasema kwamba kuna mchizi 1 2 3, ndo huyu. Asante.